Nini shida rafiki yangu?
Sikilize Jordan.
Eh? Shida nini?
Acha unafiki.
Mimi sijakuelewa.
Unafiki sitaki. Tena achana mimi kabisa wewe, sawa?
Sasa mambo sio.
Achana mimi.
Oya wewe. Oya, wewe.
Nenda.
Nikusaidie?
Jack. Mimi sio boya. Mimi akili zangu zinafanya kazi vizuri tu. Yaani medula bolanga tangu inafanya kazi vilivyo. Haiwezekani. Yaani haiwezekani mdogo wako Irene kulinga kote sasa hivi kuto kunisikiliza. Ana mahusiano na rafiki yangu mimi Jordan. Ndio mmefunzwa kwenu hivyo? Jacqueline, haiwezekani. Na kama kwenu ndio mmefunzwa hivyo, basi mimi nitajua nini cha kufanya. Sio rahisi na haiwezekani. Ndio kuniumiza au? Hakuona mtu yote anaweza kaanzisha naye mahusiano mpaka awe na rafiki yangu mimi Jordan. Anajua mimi na Jordan tumetoka wapi. Na kama mmefunzwa hivyo, basi mimi najua nifanyeje. Mimi mwanamume. Tambua mapenzi yanauma sana Jacqueline. Na yanauma hasa pale unapopenda mtu au unapokuwa na kitu, alafu baadaye kile kitu ukaja ukakipoteza. Alafu then ukaja kujua thamani yake. Yanauma sana.
Irene, wewe ni mwanamke mzuri sana na imekuwa furaha sana toka nilipokujua. Naamini moyo wangu uko sehemu salama sana. Wewe ni mwanamke mzuri kuliko wanawake wote katika dunia ya Mola. Kuna wakati huwa nawaza laiti kama ningeweza ningehamisha watu wote kwenye ulimwengu huu, alafu tubaki mimi na wewe tu. Sitamani kukupoteza na natamani kuongea mambo mengi sana, lakini kubwa nakupenda sana na siwezi kukuacha Siwezi kuruhusu ukaumia, siwezi kuruhusu ukateseka, kwa sababu wewe umenipa mimi furaha kwenye maisha yangu. I promise nitakulipa furaha. Sitamani adui yoyote kuingilia kwenye maisha yako, kwa sababu naogopa sana kukukosa katika mapenzi yangu. I love you so much. Natamani kuimba kila nyimbo, natamani kukupaka kila aina ya rangi, ili mradi tu upendeze mpenzi wangu. Natamani nikupake kila aina ya rangi, upendeze kwa kila aina ya macho ya watu watakayokutazama. Ila itoshe kusema tu, Mungu amenipa kilicho chema. Nakupenda sana.
Jordan,
Yes baby.
natamani nisikuamini, ila moyo wangu unanilazimisha nikuamini, kwa sababu Jordan, nishapitia maumivu, yaani nishapitia maumivu sana kwenye mahusiano mengi, kwa sababu nishaumia sana kwenye mahusiano, katika mapenzi, na pia nilifanya kila kitu kwa ajili ya wanaume na niliwapenda, nilifanya kila jambo na mbegu niliyopanda, matokeo yake hatimaye sikuvuna mavuno yaliokuwa mazuri. Kwa hiyo sawa, naamini kuhusu hilo na ninakukabidhi moyo wangu. Naomba tafadhali usiniumize Jordan. I trust you. Nakupenda Jordan.
Nakupenda pia. Ungepokea, maana huwezi kujua alikupigia na shida gani.
Hamna shida.
Kwani ni nani yako?
Ni mtu tu ananipigia. Achana nayo, sio muhimu. Wewe tuendelee na mambo yetu yanayotuhusu sisi. Jordan, nakupenda.
Nishaonekanika pumbavu, lakini nikiendelea kulifumbia macho hili ni udhaifu, tena udhaifu mkubwa sana. Yaani kama mtu tu ameweza kutembea na mtu wangu mimi, na ni mtu ambaye urafiki wetu umefikia kuwa sisi kama ni ndugu, family friend, eh? Unadhani uwepo wake yeye katika huu ulimwengu ataendelea kunitendea yapi? Si mnyama huyo, si mtu mbaya kabisa huyo.
Sikiliza, na nimekuelewa, lakini siku zote ukichukua maamuzi ukiwa na hasira yanakuwa sio maamuzi sahihi. Nenda katafakari, ukirudi utarudi na jibu sahihi.
Mimi nimetafakari bro. Mimi sijakurupuka. Yaani mpaka naamua kutaka kufanya hivi. Nimetafakari vya kutosha. Inauma. Mimi ni wa kiume unajua. Eh? Ni sio rahisi tu kama unavyofikiria fikiria, yaani ni kitu ambacho kinauma. Sawa. Mimi naenda. Ila naamini kabisa kwenye ushirikiano wa mimi na wewe hakuna kitu kitakachoharibika. Na kutegemea.
Yeah. Usiwe na wasiwasi, fanya hivyo nilivyokuambia, katafakari.
You're so beautiful, baby. You're so sexy. Basi.
Mambo mazuri. Wala usiwe na hofu. Sawa? Nipo kwa ajili yako. Na leo ni siku yetu nzuri sana. Kwa hiyo usiwe. Nitakupa utajipakulia utakalo. Sawa?
Amazing.